Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Mpenzi mtazamaji, leo ni siku nyingine ya bishara njema, bishara kwa wale ambao wanaotaka kukaa faragha na Allah subhanahu wa ta'ala katika yao, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akawapa wanayoyatamani. Ni siku muhimu mno kwa sababu tunaileta taarifa njema, taarifa ya kitabu maalum ambacho Sahibul Fakhama Mwalimu Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah amekiandaa maalum kwa ajili yako wewe mpenzi mtazamaji, na hasa wale ambao wanaoshughulika na shughuli za tiba, kuwasaidia waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaratibu uliokuwa bora ni kuondoka katika mfumo wa kubahatisha bahatisha, twende katika mfumo wa kupatia. Kuna istibaha na kuna isaba. Kuna kubahatisha katika maombi ambayo tunayofanya na kuna kupatia katika maombi ambayo tunayofanya. Lengo kuu la Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali pamoja nami ni kuhakikisha kwamba unapata nafasi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu katika upatiaji wa hali halisi inayotakiwa. Lakini kujibiwa maombi yako ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kupatia ni jambo muhimu sana. Tuna kitabu hichi ambacho bishara iliyokuwa bora ni uzinduzi wa hichi kitabu. Kitabu hichi ni muhimu sana. Kitabu ambacho kina anwani Diwan Yusufu Diwan fi Duai Yunus alayhi salam. Ni kitabu ambacho kimeandikwa naye Sahibul Fakhama Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na tupo katika jitihada za kukichapa katika chapa iliyokuwa bora kabisa, lakini kwa umuhimu wake kitabu hichi kwa sasa hivi kipo tayari kwa mwenye kukihitaji anaweza kukipata. Kina kurasa kadhaa na kuna dua nzito ambayo iko humu. Hii dua ina majibu ya haraka sana, na hii ni mkono wake Mwalimu Sheikh Yusuf Diwan ameiandaa hii dua. Kuna dua nyingi tu ambazo tumeziandaa, lakini hii inakuja kwako kuwa ni mkombozi. Ni dua ambayo ina majibu ya haraka sana, dua ambayo aliiomba Nabiullah Sayyiduna Yunus alayhi salam. Nabii Yunus aliomba dua akiwa katika tumbo la samaki. Wengi tunafahamu kwamba aliomba la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, ndio maneno ambayo aliyosema. Lakini kupitia hayo maneno ambayo aliyosema, Allah subhanahu wa ta'ala akatoa taarifa kwa samaki ule na akamwamuru kwamba kwanza amuhifadhi asipate madhara, lakini pili akamwamuru amrejeshe akiwa salama na akamtapiki katika ufukwe. Bwana yule aliyatapikwa aliyekuwa ni mgonjwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alijalia kheri, matibabu yakapatikana na akarejea kuwa salama, akaendelea kuifanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hichi kitabu kwa haraka haraka kina mambo takriban 9 na kuendelea ambayo kinaweza kushughulikia. Naomba nikuoneshe kitu kimoja muhimu sana mpenzi mtazamaji, kwa faida yako tu, ndani ya kitabu hichi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amejalia Sheikh Yusuf Diwan kukiandaa. Katika kurasa namba 1 hapa baada ya bismillah, utaona katika mahali ya kuwekania kuna vitu 9 Sheikh ameviweka hapa ambapo kitabu hichi kinashughulikia. Kuna ghammi, mtu mwenye kuwa na ghammi, kuna hammi, kuna karbi, kuna dhiqin, kuna mihani na kuna fitani, kuna maradhi, kuna qalaqi, yani qalaqi, lakini pia kuna jamii albala. Jumla ya hivi vitu kivihesabu viko 9. Vitu vyote hivi 9 dua hii inavishughulikia. Kwa mtu mwenye maradhi dua hii inaweza kumfaa sana. Lakini inakufaaje kwa mtu mwenye maradhi? Maana yake ina namna yake ya kutumia. Kwa mtu mwenye kuwa na shida ya masala labda ya fitna zinamwandama, kuna namna yake kutumia. Kwa vitu hivi vyote 9, kila kimoja kina namna ya matumizi. Hii dua inaweza kubadilika matumizi yake na mfumo wa ufanyaji wake kwa kadri ya haja ya vitu hivi 9 ambavyo unaviona. Kwa hiyo tumezoea wengi kusoma dua tu, ifika sehemu basi ni hami, ghami, karbi, dhiki, vyote vinakusanywa. Taban unaweza kukusanya hivyo na hakuna shida, lakini katika kazi maalum kama mtu anashughulikia masuala ya fitna na ukaitumia hii dua kwa fitna peke yake, ina namna yake ya kuweza kuitumia na ikaleta matokeo mazuri sana sana sana. Kwa hiyo hii ni fursa kwako mpenzi mtazamaji, tumia nafasi hii. Nikwambie tu kupitia hii dua ambayo tumeizungumza ambayo aliiomba Nabiullah Yunus alayhi salam ni la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Jumla ya herufi zote ambazo zimetumika hapa ni 34, lakini hii ni bitakriri. Ukihesabu hizi herufi biduni takriri utapata ziko herufi 11, 11. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kwa kuzirejea rejea herufi utapata 34 ambako itakwenda kule katika Alhayyu kwa tawfiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh ameshaeleza na amechambua ndani ya kitabu hichi ni kuna maalumati haya. Lakini ukija katika biduni takriri ipo 11. 11 ina maana gani? Ukifuatilia ndani kitabu hichi shekhe anaweza kukupa maalumati hayo bitakriri wa biduni takriri, zipo 11 hizi. Lakini ukiangalia katika maajab utakuta la ilaha illa anta, utaangalia harufu ya lam ndani ya la ilaha illa anta, harufu ya lam imekaririwa, imerejewa rejewa na Allah subhanahu wa ta'ala mara nne. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, imerejewa na Allah mara nne. Kuna maana maalum katika namba hizi nne, na ndio maana utaona namna yalivyoandaliwa yale mabadiliko kutokana na haja ya mtu yule ambaye ana shida ya ham, ana gham, ana shida ya karbi, ana shida ya fitna au maradhi, basi kuna namna ya kutumia kwa mujibu wa hizi herufi zilivyopangwa, inakuhamisha kwamba kwa shida hiyo tumia kwa matumizi 1 2 3. Lakini harufi ya alif ndani ya la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin imetumika harufi hizi bitakriri, harufi 10, yani alifu zipo 10 bitakriri ukihesabu moja mpaka mwisho. Lakini harufi ya ha iko moja tu peke yake, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Utaona iko harufi moja peke yake, lakini ukienda katika harufi nun utaipata ziko mara tano, zimerejea hizo mara tano, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Utapata hizi harufi ziko tano, ziko tano, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina dhalimin. Unaipata hii nun imejirejea mara tano. Walillahi alhamdu. Kila hatua ya mara ambayo harufi zimejirejea inaelekeza kitu muhimu sana. Kupitia fani hii, kupitia kitabu hichi kina mambo makubwa sana, nikusii kitafute, na iko tayari sasa hivi kinapatikana. Ni wewe kupiga simu, piga simu kupitia namba hizo ambazo unaziona uweze kuuliza kiasi gani na mazingira gani na unakipataje. Walillahi alhamdu, khair kubwa itapatikana. Kwa haraka haraka nenda nimalize harufi ya T. T ndani ya la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin imejirejea mara mbili tu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu, mara mbili peke yake ndio imejirejea harufi ya T. Kwa nini iwe mara mbili? Ndio maana tunasema humu ndani ya hichi kitabu kina siri nzito sana kwa tawfiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Harufi ya sin kadhalika, sin imekaa mara moja peke yake kama ilivyokuja he mara moja na sin, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Subhanak, ile sin iko moja peke yake kama ilivyokuwa la ilaha peke yake, haikurejea tena mara nyingine. Kwa nini imekuja sin mara moja, he mara moja? Basi kuna maalumati ndani ya kitabu hichi yanapatikana. Harufi ya he subhana kadhalika imekuja mara moja, subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, mara moja, he mara moja, sin mara moja, he mara moja. Kwa nini? Ndani ya kitabu hichi kina siri kubwa wallahi, na ukiweza kufanikisha haya kupata hichi kitabu, basi tumekupa nafasi ya kupiga simu na ukapewa ijaza, ukapewa fursa namna gani unakitumia kitabu katika misingi mbalimbali. Harufu ya kafu ndani yake imejirejea mara mbili tu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Harufu hii imejirejea mara mbili tu, harufu ya kafu. Kwa nini na kwa sababu gani? Hapo kuna siri kubwa, mpenzi mtazamaji na mwenye kuhitaji kujifunza na kutumia midua mizito ambayo ina matokeo mazuri ya haraka, fursa ndio hiyo. Harufi ya ba imekuja katika hali ya ajabu na yenyewe pia imejirejea mara moja tu humu, la ilaha illa anta subhanak. B iko moja, B iko moja, sin iko moja, he iko moja, he iko moja. Harufi nne zimekuja mara moja moja moja. Allahu akbar.
Huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kuna kazi maalum ndani ya kitabu hichi, utayaona hayo majambo insha Allah ta'ala. Lakini harufi ya mim imejirejea mara mbili pia. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina dhalimin, mina dhalimin, mina dhalimin. Kwa hiyo utaona harufi ya mim unaipata mara ngapi? Mara mbili pia. Kwa nini? Kuna kazi kubwa wallahi. Nikusihi tu kwamba fuatilia. Na harufi ya ye imejirejea mara mbili tu, inni na kuntu minadh-dhalimin. Hapo nimepata harufi hii, harufi ya ye imejirejea mara mbili tu na kuna maana maalum. Twende nimalize promo yangu kuambia kwamba hizi harufi ukizitamkisha, ukiziangalia hizi harufi ukazitamkisha kwenye harufu alhijaia, mfumo wa zile harufu alhijaia ukizitamkisha utapata B ni namba 2, taandika 2 pembeni, lakini he ni namba 6, taandika 6 pembeni. Yani namba 6 hii ni he, taandika namba 6 pembeni hapo. Lakini te namba 3 ni te, ambako ile subhanaka inni kuntu, te namba 3, kwa utaandika 2, utaandika 6, utaandika 3, tutakwenda. Lakini he subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, he kuna he ni 26, lakini pia kuna nun ambayo ni 25, lakini kuna lam ambayo ni 23, naona kuna sin ambayo ni 12, kuna kaf ambayo ni 20, naona kuna mimu ambayo ni 24, kuna ye ambayo ni 28 na kuna alifu ambayo ni 1. Hizi herufi ukizihesabu katika majumu yake yote, shida yako uliokuwa nayo, basi ndani ya kitabu hichi ndo kuna siri hizo zimekaa zimefichwa, lakini liudil absar, kwa wenye macho. Jambo la msingi, fuatilia namba ya simu hizo, piga simu kama kweli unahitaji hichi kitabu. Ukipati mahala popote katika duka lolote, ni mkono wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ndio unaweza ukapata hapa. Walillahi alhamdu, nikwambie tukutane tena katika majambo. Kitabu hichi ni rasharasha tu, ni rambirambi tu zimeanza, lakini kaeni mkao wa kusubiri vitabu kemkem vya fani mbalimbali, iddatu fununi biauni llahi alkarim. Walillahi alhamdu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.